Ingia ndani kamwangalie.
Unasemaje wewe? Unaweza ukanijibu jeuri mimi?
Bro, bro.
Unaweza ukanijibu jeuri mimi?
Bro, Bro.
nakuuliza. Unaweza ukanijibu jeuri mimi? Unajua mimi sio kama vijana wengine wapumbavu pumbavu.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu
Nilikuwa sitamani kabisa kupenda kwa sababu moyo wangu uliumizwa. Kila nikikumbuka kuhusu Choza alichofanyiwa ndo nazidi kuyachukia mapenzi. Fizi, sitamani kukupa nafasi yoyote katika moyo wangu kwa sababu nayachukia sana mapenzi.
Nakuelewa sana Doris. Nahitaji unielewe kwamba nahitaji nielewe. Doris, mimi nipo tofauti sana na wengine. Naomba unielewe kwa hiki kiasi.
Hapana Fizi, naogopa kupenda tena.
Doris, naelewa kwa ajili ya uliyopitia. Naelewa yote Doris. Ila nakupenda sana. Umetokea kupenda ghafla tu.
Hapana Fizi, kwa sababu huwezi ukaelewa. Huwezi kuelewa maumivu ninayoyapata ndani ya moyo wangu.
Doris, nipo tofauti sana na wanaume wengine. Niruhusu niingie ndani ya moyo wako. Na imani nikubali. Fanyie kazi mapenzi.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Kwa hiyo
Habari yako?
Fresh.
Sina muda wa kupoteza. Nimekuja hapa kumuulizia Choza. Choza yupo ndani?
Bro, unajua unanishangaza sana. Hivi kweli upo sahihi kweli? Unakuja kumuulizia Choza? Choza si mkeo? Iweje sasa unakuja kumuulizia hapa? Sasa nakushangaa unakuja kumuulizia eti Choza yupo hapa. Inakuwaje?
Basi Choza haonekani nyumbani. Leo yapata siku ya tatu hayupo nyumbani. Sasa nimekuja hapa kumuulizia kwa sababu mara ya mwisho ulikuwa na chati. Choza yupo ndani au hayupo ndani?
Unajua unanishangaza sana brother. Choza ni mke wako wewe. Afu haikupaswa kuja kumuulizia hapa. Mimi nishaachana naye muda sana. Wewe utakiwa uende kwa mashoga zake huko ndo kamuulizie, sio unakuja kumuulizia hapa.
Unasemaje? Unajua bwana mdogo, usinijibu jeuri mimi. Sawa? Mimi ni mtu mwingine kabisa. Ninapokuuliza swali langu naomba unijibu kwa ufasaha. Choza yupo au hayupo? Mara ya mwisho ulimtumia meseji, Choza, mambo, nimekumisi.
Sio wewe. Sio wewe. Wewe si ndo hasa ulituma message kwa mke wangu. Kwa nini unakataa? Narudia kwa mara ya mwisho. Choza yupo ndani au hayupo ndani?
Sasa mke wako wewe afu unakuja kumuulizia nyumbani kwangu eti siku ya tatu hayupo. Unajua unanishangaza sana ukiongea hivyo. Oh, unashindwa kumcontrol mkeo, si ndio? Hebu kawaulize hata mashoga zake huko pembeni, sio unakuja kuniuliza mimi. Unakuja kuniuliza mimi kama nani yake?
Wewe unanijibu jeuri sio? Wewe asikie bwana mdogo. Usipende sana kucheza kwenye transformer, umeelewa? Usichezee transformer. Mimi sio mtu wa kawaida. Kama Choza yupo umemficha, mimi nitafahamu. Kama unazungumza ukweli, basi nitafahamu. Umenielewa? Ila iwe mwanzo na mwisho kuchati na Choza.
Ongea na mkeo, sio unaongea na mimi. Mimi sio mkeo. Bro, umekuja nyumbani kwangu unanipandishia kibesi. Basi ingia ndani kamwangalie.
Semaje wewe? Unaweza ukanijibu jeuri mimi?
Bro, bro.
Unaweza ukanijibu jeuri mimi?
Bro, Bro.
Nakuuliza. Unaweza ukanijibu jeuri mimi? Unajua mimi sio kama vijana wengine wapumbavu pumbavu. Unakaa unatembea tembea na visichana vya hapa mtaani. Unawaharibia watu maisha yao. Wewe ulimfukuza mke wako kama mbwa. Leo hii tunampa hifadhi mwanamke ambaye ulimnyanyasa, alikupa heshima zote. Alafu unaniletea jeuri mimi?
Niache basi kuku.
Oya, nitakupoteza unajua. Usiniletee upumbavu. Nitakupeleka sehemu mbaya sana mimi. Iwe mwanzo na mwisho, mshenzi sana. Unataka kucheza na mimi wewe?
Bwana nzingua sana. Sasa kuja unanikunja unamuulizia mkeo kama umeshindwa kumpelekea mtoto. Kashakimbia tena unakuja kuniulizia kwangu mimi. Sawa kweli ya. Bahati yake leo siku nzuri. Piga chai.
Fizi. Yaani moyo wangu umegoma kabisa kupenda. Yaani siwezi. Shida sio mimi, yaani shida ni moyo wangu. Yaani moyo wangu umekuwa mgumu mgumu, yaani hautaki kabisa kupenda.
Doris, nashindwa kuelewa kabisa. Nakupenda sana, nielewe kwa hilo. Hivi huoni mara ngapi nakwambia unashindwa kunielewa Doris? Kwa nini kila siku nakwambia wewe jamani? Nakupenda sana Doris.
Hebu nielewe Fizi. Yaani moyo wangu yaani umekuwa mgumu kama jiwe. Yaani sitamani kupenda, sitamani kusikia kitu kinachoitwa mapenzi. Sitaki.
Naomba nielewe, nakupenda sana. Nashindwa kuelewa. Yaani sielewi. Namjudge sana. Hata mambo yangu hayaendi sometimes kwa ajili yangu.
Fizi, shida sio mimi. Ila shida ni moyo wangu. Yaani moyo hautaki, yaani hautaki. Unajua ule moyo umekufa, moyo umekuwa kama jiwe. Sitaki kupenda tena.
Nimekupa muda wa kufikiria. Nimekupa muda Doris. Naomba endelea kufikiria muda wako. Yaani nakupenda sana Doris. Naomba unielewe kwa hilo. Najua umeumizwa, wenzio wameumizwa, lakini sio kila mwanamke hivi. Nakupenda.
Shem, karibu.
Asante.
Eh, bosi.
Fizi.
Ndio bosi.
Kwa umeamua kufunga ofisi umekuja hivi?
Hapana bosi, nilikuwa napita tu kidogo. Nikakutana na dada.
Hivyo unajua uongo ni mbaya sana.
Ndio bosi.
Kwa nini sio mkweli? Hebu nenda ofisini.
Karibu Shem.
Habari yako Shem?
Safi tu.
Samahani sana Shem.
Hivi mara ya mwisho kuwasiliana na Choza ilikuwa ni lini?
Ni muda sana, lakini sio kama mara mbili mara tatu nimejaribu kumpigia namba yake haipatikani na sijajua shida ni nini.
Okay. Okay. Unajua leo ni siku ya tatu kabisa Choza haonekani. Nilikwenda pale kwa Hansi kwenda kumuulizia, pengine atakuwa amerudiana naye, lakini ameniambia hivi.
Shemu, inawezekanaje yani warudiane na yule kijana?
Na mimi sina uhakika sana. Anyway, kama utampata kwenye simu utanijulisha. Sawa?
Sawa.
Samahani. Hivi una mahusiano na Fizi?
Fizi? Hapana, ni mambo tu ya ofisini.
Labda fungu langu halijapangwa bado.
Basi sawa. Asante. Shukrani.
Niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Wewe mimi sina kuuliza wewe. Eh? Wewe.
Niache kulazimisha,
Unataka nini kwa?
Yaani Angel, leo unadiriki kuniputa mimi mkono? Hivi unataka nikufanyie nini wewe mwanamke? Kukupenda kote na kupenda na kuheshimu na kujali na kuthamini. Lakini leo hii unanilipa mabaya kiasi hiki. Nahangaika huko mtaani kote, naonekana kama chokoraa. Nafanya kila aina ya kazi ili mradi wewe ule, upendeze, uvae vizuri, kila kitu ambacho nakihitaji na kutimizia humu ndani.
Kwa hiyo unatakaje kwa mfano? Unatakaje?
Nisikilize Angel. Sio kama mimi sifahamu mambo ambayo wewe unayafanya. Nisikilize Angel. Sio kama mimi sifahamu mambo ambayo wewe unayafanya. Nafahamu kuwa wewe una urafiki na Melissa. Yaani umekosa marafiki wote hapa mtaani, unaenda kuunga urafiki na Melissa. Na unafahamu fika kwamba Melissa ana tabia mbovu, hakuna asiyemfahamu hapa.
Tunaishia hapo hapo. Melissa kaingiliaje hapa? Eh? Melissa anahusika vipi na masuala yetu sisi hapa hapa ndani? Eh? Wewe Melissa unamjua sana. Melissa rafiki yangu wa faida, afu sikiza nikwambie. Melissa yupo katika maongezi yetu mimi na wewe hapa. Unanielewa?
Hivi wewe mwanamke una nini kwani? Eh? Kuna kipi ambacho mimi nimekufanyia labda kikubwa ambacho mimi nimekukosea? Niambie basi kama kuna kitu ambacho mimi chochote nimekufanyia wewe kibaya humu ndani mpaka unanilipa mabaya kiasi hiki. Eh?
Kwa hiyo unatakaje kwa mfano? Hmm? Unatakaje? Unanitimizia wewe tu, ila kwetu unajulikana. Kwetu wanakujua, kwetu ulikuja kujitambulisha lini? Eh? Hivyo kwanza hebu jiangalie vizuri, unaanza kuwa na mtu kama mimi? Hmm? Hebu nione, hebu niangalie vizuri, unaanza kuwa na mtu kama mimi? Eh? Kwanza nilikosea tu, yaani kama bahati mbaya kupita hapa kwako. Achana mimi.
Misha yatakuja kuniua.
Angel!
Mkono mtupu au lambwi haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado.
Angel! Angel! Angel, mke wangu, mimi nakupenda lakini.
Niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Kwani mimi kosa langu ni lipi hapa ambalo mimi nimekosea? Au mimi kosa langu kukupenda, kukujali na kukuheshimu pia?
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Angel!
We, vipi umefuata nini hapa?
Samahani ndugu yangu, nimeenda kule kwa mama yako kule sijakukuta, nikaelekezwa uko hapa. Nimekuja kuangalia hapa.
Ndio, hapa ni kwa mzee wangu na hapa mimi sasa hivi ndo napoishi. Kuona shangao ulikotoka kwa moja kwa moja umekuja hapa. Sema shida yako na shida gani?
Samahani Belo. Unajua Belo, mimi napitia wakati mgumu sana ndugu yangu. Alafu pia yule mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye amechukua kila kitu nyumbani. Yaani amechukua kila kitu ndani, chumba kakiacha cheupe kabisa. Kwa hiyo nikafikiria nikaona mara ya mwisho ulikuwa naye wewe. Sasa ndugu yangu, mimi mwanaume mwenzako, napitia changamoto sana. Mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Kama kuna mchezo fulani ambao mnaucheza ili mimi mnifanyie hivi ndugu yangu, mimi nakuomba. Au kama unajua aliko, wewe niambie. Vitu vyangu tu mimi, vitu vyangu tu virudi. Au kama yupo ndani ndugu yangu, naomba unitie niongee naye tu vitu vyangu mimi, hata kama kauza mimi nijue nafanyeje.
Hivi Hance, unakumbuka mara mwisho tulipokutana kule uliniambiaje? Umetangaza bifu na mimi. Sasa sikiliza. Mimi sina msaada na wewe. Pia kumbuka ulikuwa na familia nzuri tu. Familia ulianzisha vizuri na ulikuwa na maisha mazuri. Lakini sijui tamaa zako zimekuponza. Mke wako alikuwa na ujauzito, umetoka kwa sababu yako. Na hiyo ni laana. Si unanielewa? Angejifungua ingekuwaje sasa hivi? Sasa hivi ungekuwa unaitwa baba. Sasa hivi unaitwa baba marehemu. Damu hiyo inakutesa, laana. Yule ni mwanamke pia na uchungu. Chozi lake linakuumiza sasa hivi. Hebu ona. Mimi sina cha kusaidia. Na yule mwanamke uliokuwa naye hamna kitu pale. Yule ni mdananda tu. Anadanda danda akaenda huku leo huku kesho huku kesho huku. Sasa hivi unateseka tu. Mimi sina cha kusaidia mzee, ondoka.
Belo, sasa ndugu yangu, kama unajua aliko
Ondoka bwana.
Belo.
Nimemaliza, ondoka, nenda ndani, nikikukuta nje hapa nitakufanya vingine ambavyo havitakiwi. Ondoka.
Sasa
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Belo, mimi ni mwanamume mwenzako, usifanye hivyo.
Unaweza ukachukiwa na kwa mabaya uliowafanyia.
Sasa mimi nampatia wapi mimi?
Na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo kama una cha kuongea, naomba ongea haraka sana.
Kivule ndugu yangu, mimi nakuomba kama brother yangu, naomba unisaidie. Kwa sasa mimi na wakati mgumu sana, kwa hiyo nilikuwa nahitaji sana hiyo kampani yako. Mimi nichukulie kama ndugu yako, ndugu yangu. Mimi Mungu atanijalia, nitapata pesa, kodi nitalipa. Tusikie huku mpaka tunaanza kufungiana makufuri. Nadhalilika.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Lugha pekee ambayo utakayoiongea mimi nikakuelewa ni lugha ya pesa. Yaani pesa peke yake ndio lugha ambayo utakayoiongea mimi nikakuelewa. Yaani ni hivi, unatakiwa utoe pesa ulipe miezi ya nyuma ambayo nakudai. Vile vile utoe miezi ambayo ya mbele unatakiwa uendelee kuishi. Hapo ndo tutaelewana. La sivyo, sidhani kama kuna chochote ambacho utaniambia nikakuelewa.
Kivule, nisaidie, naomba unisaidie. Mimi pesa nitakupa. Alafu sasa hivi mimi nipo kwenye wakati mgumu. Huwezi amini yule mwanamke ambao nilikuwa naishi naye pale sasa hivi Kanichukulia kila kitu ndani. Kwa hiyo mimi kwako nahitaji hifadhi ya kulala tu, sio kama nina chochote ndani naweza nikauza labda nikapata hiyo pesa. Hapana, nitajitahidi mimi, nitatafuta kazi, nitapata pesa yako nitakupa ndugu yangu, nisaidie. Lakini kitu ambacho amenifanyia yule mwanamke huwezi amini, yani najihisi kama takuwa kichaa yani.
Kwenye moyo wangu ndo umeuchafua moyo wangu. Ni huyo shetani ambaye umemtaja, kwa sababu huyo ndio mwanamke ambaye amesababisha mpaka leo mimi maisha yangu amekuwa hayaeleweki. Ndio mwanamke ambaye amekuja kuvuruga maisha yangu, amekuja kuvuruga mahusiano yangu. Alafu nikwambie kitu kimoja, kama ambavyo mimi namchukia huyo mwanamke ndivyo ambavyo nakuchukia wewe. Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi hata siku moja nikakaa nikaongea na wewe kitu chochote. Alafu kama nilivyokuambia mwanzo, na mambo mengi sana ya kufanya, kwa hiyo naomba uniache.
Ah, Kivule ndugu yangu, Kivule ndugu yangu. Sasa mimi naenda wapi? Nitafanya nini sasa? Aisee, mbona mambo yanazidi kuwa magumu upande wangu?
Se, mambo vipi?
Shemeji. Poa, mzima mzima.
Mzima?
Nimemisi viwanja muda kweli yani.
Ah, wewe tena.
Eh.
Sema nini shemeji, usijali kuhusu hilo, ondoa shaka. Sasa shida inakujaje? Unajua shemeji, hivi unawasiliana kwanza na rafiki yako?
Hapana.
Bwana we. Kamchapa Hance vitu vyote vya geto. Hance mtupu unavyokuambia, yani unajua kumsaula? Kwa hiyo jamani, yani shemeji, unajua haya maisha sasa hivi yanaenda resi. Eh? Unajua kama mwenzio sasa hivi unavyomuona pale, anaweza akafika pale akafanya tena akaondoka, yani hawezi kuwa na sehemu maalum. Kwa hiyo unapofanya kitu, fanya kitu ambacho una hakika hichi unafanya kwa ajili ya baadaye. Unaona kama sasa hivi rafiki yako anatanga tanga, ina maana hawezi kukaa tena kule akakaa akatulia, ataondoka, atafanyaje? Kwa hiyo kama hivyo, kama una mwenendo wake naye mwachana naye.
Nitajaribu kumtafuta sababu hata toka alipoondoka huku hajanitafuta.
Ah.
Ila jambo kweli lipo serious au?
Sasa mimi shemeji tuna utani mimi naye. Utani viwanja tu. Yaani hapo mjomba anapokuambia yeye yuko hoi haya huko. Mimi kanifuata tu mazima analalamika. Ambia wewe sijui na nani kwa ndo hivyo. Sasa mimi tena niingia hapa kuna mchongo naenda kufanya hapa. Sija. Kwa hiyo mimi si mmoja tu kama kawaida majoka.
Aya, poa shemida.
Fresh.
Oa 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 oa. Wa Hance. Wa Hance. Waleje mpaka sasa hivi mwanangu? Oa amka kwanza hapa njoo kwanza tuongee. Aje mpaka saa 5 mwanangu wewe. Una maisha gani? Hebu amka njoo kwanza kuna kitu nataka tuongee hapa. Aje mpaka sasa hivi mwanangu. Unalala kama kwako. Oa amka vizuri basi mwanangu, njoo kaa hapa kwanza kuna jambo nataka tuongee hapa. Chapu.
Chacha vipi?
Amka mwanangu, njoo kwanza tuongee hapa toka njiani. Unalaje mpaka sasa hivi mwanangu unalala kama una maisha. Hebu njoo kwanza tuongee hapa.
Nimechoka mwanangu. Nakusikiliza mwanangu.
Ya. Leo nikupe taarifa mapema kwanza. Leo kuwa demu wangu anakuja hapa leo. Na leo kama unavyojua nalala mpaka saa 5. Hauna pa kulala tofauti na hapa. Yaani leo nachokwambia ni mapema kabisa saa 5 hii. Katafute chaka la kwenda kulala. Demu wangu anaingia hapa leo.
Chacha, mbona imekuwa ghafla ndugu yangu? Alafu kama demu wako anakuja, hiyo haina shida. Wewe mwache aje, mimi nitaondoka, nitaenda hata kijiweni kule kuzugazuga. Baadaye akiondoka mimi nitarudi.
Wewe sasa kuchekesha sasa hivi wewe. Yaani aende naweza kwenda kukae kwa ajili ya kuja kumsubiri alale manzi atoke wewe uje kulala. Umekuwa mke wangu sasa hivi.
Hii haina kukuambia kama mtoto wa kiume, inabidi uende ukatafute chaka jingine. Yaani mimi siwezi kukuambia kama mtoto wa kiume wakati nimekuhifadhi. Unaona mpaka sasa hivi huna cha kufanya. Mimi nikwambia kama mtoto wa kiume inawezekanaje? Hapa mimi siwezi kuanza kukaa na kubembeleza bembeleza kwa mtoto wa kike sasa hivi Hansi. Wewe cha kufanya mimi nishakupangilia mapema. Huwezi kuja eti akaondoka leo leo kwa sababu yako wewe. Lazima aje alale mpaka morning utalala wapi sasa leo tuseme sasa. Wewe ndio kakae kwa washikaji zako. Kale mabandani huko utapata kila utafutaji. Mimi sina cha kufanya sasa. Au unataka nifanye nini?
Mbona unasema sana ndugu yangu? Alafu mbona umekuja ghafla? Mbona usingeniambia mapema mimi nikijua nafanyeje?
No, mwenyeji ni kitendo cha ghafla. Chumba ni changu. Mimi siwezi kukaa naanza kufikiria fikiria wewe sasa hivi eti. Uje naanza kupangilia eti nianze kupangilia jana leo. Sasa hichi ni kitendo cha ghafla. Katafute chaka jingine. Yaani hapa hamna mjadala tena kuanza kujadiliana. Jadiliana sana.
Chacha, hili swala ungenipanga mapema, mimi nijue naenda wapi. Sasa ndugu yangu unaniambia ghafla kama hivyo. Ungenipa labda muda.
Hapana Hansi.
Ungenipa labda muda mimi niangalie namna gani naweza nikapata kodi nikaenda kulipa kule kwenye chumba changu. Lakini sasa ukiniambia ghafla kama hivyo niondoke, mimi nitaenda wapi? Au ungenipa hata muda hata siku mbili, mimi niangalie sehemu ya kwenda kujihifadhi. Nimtafute mtu anaweza kunisaidia. Sasa ndugu yangu ukiniambia demu wako anakuja afu mimi niondoke kama hivyo, afu ghafla kama hii, mimi naenda wapi?
Hamna maisha kama hayo wewe. Sasa mimi sio kwanza kukupangilia mapema, yani kama vile nimekuwa hivi naanza kukupangilia eti leo Hansi na mchumbangu anakuja leo utoke. Hapana. Yaani mimi upo ukiwa chumbani kwangu, yani wewe muda wote nakuamsha unaondoka. Kwa hiyo cha kufanya Hansi, tafuta chaka jingine. Mimi masuala ya kuniambia nikupe muda uanze kutafuta hela ya kodi. Unalala mpaka saa 5 unatafuta hela ya kodi, saa 5 unatafuta hela ya kodi Hansi. Hansi bwana wewe. Mimi siwezi kukaa na wewe kuonea huruma. Yaani tunakufumbia, tunaishishije kama hivi yani unaishi kama kuku yani. Kale mabandani huko utapata kile utafutaji yani. Mimi sina msamaha tena sasa hivi. Labda siku nyingine katafuta washikaji wengine huko machaka mengine lala. Maisha yataenda hivyo hivyo mpaka utakapopata akili ya kupata chumba chako na kupanga.
Ah,
Poa. Ndiye mwanangu.
mbona umemkataa yule jamaa? Unakuja kwangu anaomba hifadhi. Ndio nini sasa hivi?
Hamna mwanangu. Kitu kikubwa nilichomfanya nimkatae Hansi ni kimoja tu. Hansi hajishughulishi kabisa wewe Hansi. Alafu kubwa zaidi, Hansi kamwacha mke wake kisa mchepuko.
Ah, kumbe. Basi sema nini hapo? Hapo mimi kuna kitu ninajifunza.
Kamwacha mke wake kisa Melissa. Na Melissa kama mnavyomjua mzee wa kusafirisha. Kamsafirishia kila kitu. Yaani Hansi hivi yupo anazunguka zunguka mtaani. Alafu mtu kama wewe kwa nini usimkatae?
Kosa sema nini? Oh, hamna noma.